Mbali na hayo, kama mabingwa watetezi wa ligi kuu ya ndondi nchini Kenya Police wameapa kuendelea kuongoza kwenye jedwali. Polisi wapo kidedea na alama 55 ambazo wametoa katika mikondo miwili ya ligi kuu ya kufikia sasa. Mwanahabari wetu Davis Mberia amezamia taarifa ya Kenya Police, amewakuta wakiwa mazoezini kule depo hapa Nairobi, eneo la Mathare, na ameandaa taarifa ifuatayo.
Shukran zaidi. Tupo katika ukumbi wa Mathare Depo, ukumbi ambao ni wa mazoezi kwa klabu kimoja cha ndondi humu nchini. Nazungumzia Kenya Police ambao wanashiriki katika ligi kuu ya ndondi nchini, na ukiwazungumzia basi utakosa kuzungumzia mabingwa watetezi, manake waliweza kutoa ubingwa mwaka jana na msimu huu wameonyesha nia pia ya kuweza kutetea ubingwa wao, wakiweza kushikilia pale kidedea mwa jedwali na alama 55, wakifuatiwa nao KDF ambao wanashikilia nafasi ya pili na alama 47. Kisha nafasi ya tatu wanashikia klabu cha Nairobi County ambao wapo na alama 18. Na sasa hivi nimeweza tu kufuatilia mazoezi yao kujua wanaendelea vipi na je, siri yao imekuwa vipi, kuna kwamba wanashamiri. Kumbuka kwamba katika mkondo wa pili ambao uliweza kuandaliwa wikendi jana, tuliweza kushuhudia hawa wana Kenya Police wakiweza kutoa jumla ya alama 25, alama moja nyuma ya viongozi ambao walikuwa KDF. Tayari mikondo miwili imeshachezwa ya ligi kuu ya ndondi nchini na tunatarajia kwamba mkondo wa tatu utakuwa unaandaliwa. Lakini kutozungumza mengi, nitaomba tu niwahusishe mabondia kutoka katika klabu hiki cha Kenya Police ambao wamekuwa mstari wa mbele kuona kwamba timu hii inashamiri na pakubwa pia wameweza kushiriki katika timu ya taifa. Sasa hivi wacha nizungumze na mojawapo ya mabondia ambao tayari wameweza kuonyesha ukakamavu mkubwa. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina, kisha uzani upi ambao hasa unapiga na ndani ya Kenya Police imekuwa kuwaje?
Kwa majina naitwa Shafi Bakari Hassan, nachezea uzani wa kilo 57 featherweight, na hapa ndo mahali tunafanyia mazoezi yetu, tunaimarisha kwa ujuzi mkuu kwa wale wakufunzi ambao tuko nao, na sasa hivi tunaendelea na mazoezi kujiandaa kwa mchezo unaofuata wiki ijayo.
Msimu ulianza vizuri kule Vihiga, mkaweza kutoa ushindi, lakini Siaya mkaweza kuibuka nafasi ya pili. Ilikuwa kwaje katika mikondo hii miwili ambayo tayari mmeshacheza?
Hatuwezi kulalamika kwa sababu katika mashindano inakuwa namna hiyo, kuna mshindi na mshindwa. Kwa hiyo wale tuliokuwa tumewashinda kwa msimu wa Vihiga waliweza kurudi kujiimarisha mazoezi yao, wakaweza kunyakua nafasi ya kwanza, sisi tukachukua nafasi ya pili. Lakini sasa hivi tumerudi na kuweza kurekebisha yale makosa ambayo tuliweza kuyafanya, ndo ili tuweze kwenda kuchukua kwa ligi ya tatu, ushindi urudi kuwa kwetu.
Wengi hawajui kwamba Shafi Bakari ni mojawapo wachezaji ambao wapo katika timu ya taifa ya wanaume ya ndondi. Hili kwako pakubwa unalichukuliaje?
Kwangu mimi nalichukulia ni jambo kubwa sana kwangu na najihisi furaha sana. Na kuwa hapa haijakuwa rahisi vile, ni kila kitu kinafanyika na mazoezi na bidii. Kwa hiyo yani nazidi kutia bidii na nazidi kujiimarisha katika mazoezi yangu ili niweze kuzidi kubaki kuwa mwanabondia hodari ama mwanabondia wa timu ya taifa kwa mpaka atakapokuwa na staafu mimi.
Baadhi ya mashindano ambayo umeshiriki na ukayakumbuka zaidi katika tasnia yako ya ubondia katika timu ya taifa na pia klabu cha Kenya Police?
Mashindano nayokumbuka zaidi kwanza ni All African Games, kuweza kunyakua nishani ya fedha na shindano pia la hapa hapa nyumbani Kenya kuweza kuchukua mwanabondia hodari kwa huo mwaka. Hayo ni mapigano ambayo siwezi yasahau kwa sababu nilikuwa nimejitahidi nayo sana na kuweza kuyalenga sana kuweza kuchukua taji kama hizo. Ndio.
Asante zaidi. Huyo ni Shafi Bakari akisema kwamba basi ametulia na pakubwa, akizungumzia safari yake na jinsi amejitahidi mazoezini, kuna kwamba anafana katika klabu cha Kenya Police na pia katika timu ya taifa anapopata mwito. Sasa hivi pia naomba tu nizungumze na wale ambao wamekuwa mstari wa mbele, baadhi ya wachezaji wazuri nchini, na si tu mchezaji wa timu ya taifa bali ni mchezaji pia wa Kenya Police. Huyu ni kapteni pia wa timu ya taifa.
Boniface Mungunde, karibu zaidi kwenye KTN News Zilizala Viwanjani. Tumekutembelea na pakubwa, nikiingia nilipata makali yako na yanoa na jinsi unatupa zile ngumi. Siri imekuwa ipi bwana, kuona kwamba unasalia wima kwa muda huu mrefu, miaka hii yote?
Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu ambayo amenipatia mpaka wakati wa sasa. Yangu naweza sema ni kusikiza makochi. Kenya makochi wanasema, makochi wetu Kenya wanatuambia, wanatupatia, tunajaribu tunaifanya, hata kama ingiani hapa kwa gym, tunaenda nyumbani tunaifanya kama homework, tunaifanya zaidi mpaka inaingiana. So siri ni kusikia tu coach, Kenya coach anakuambia jaribu kuifanya, jaribu kuifanya, jaribu kuifanya na mwishowe itaingiana. Ndio.
KDF wamekuwa wapinzani wenyu kwa muda mrefu na pakubwa msimu huu wameonyesha nia kwamba hamuondoki na hili taji tena. Mumejiandaaje kwa ajili ya mkondo sasa wa tatu?
Naweza sema ilituponyokea kidogo tu, ile nini wetu, maplayer wetu, kuna wenye walidisqualifyiwa wawili ambayo wangefika finali na finali wangefika wangechukua finali, hiyo nilikuwa sure, lakini walikuweza kudisqualifyiwa, ndo maana point KDF ilitushinda, lakini tuwezi sema ati tuli kwa sababu ya hiyo nini, wao walishinda, na sasa ni kujiandaa ligi ya tatu ambayo itakuwa pale Nakuru.
Nahodha wa timu ya taifa inakupa shinikizo wakati unacheza mechi za ligi ukiwa na klabu?
Si rahisi kuwa nahodha, unajua lazima uweke utoe ile matokeo mazuri, so ni challenging saa zingine, so unapata saa zingine lakini sasa inanipatia pia motisha, inanipatia motisha sana ile, kwa sababu we ni nahodha, kila mtu anakuangalia, macho iko kwako, so alafu unaweza pata kila mtu anataka akipiga mazoezi huko anapigania, nataka kupiga huyu na nataka kupiga huyu na nataka kupiga huyu, so hata mimi mwenyewe so lazima niweke extra hard, lazima niongeze mazoezi, lazima niongeze hata kama si ya hapa, lazima niongeze yangu, so unapata at least unapata uko mbele kidogo.
Shukran zaidi kwa mashabiki, utawaambia nini?
Kwa mashabiki naweza waambia waendelee tu kutia bidii, hakuna kitu iwezekani, kila kitu inawezekana, bora umeweka Mwenyezi Mungu mbele, umeomba, umefanya yako, usiombe tu alafu umekaa nyumbani. Omba, fanya bidii na Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Ndio.
Asante sana. Huyo ni kapteni wa timu ya taifa ya ndondi sawia pia na mchezaji wa klabu ya Kenya Police ambao wanapasha misuli yao kwa ajili ya mkondo hasa wa tatu ambao utakuwa unaandaliwa kule Nakuru kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi huu. Naomba tu nihusishe pia benchi la kiufundi waweze kuniambia siri imekuwa vipi, wachezaji wanaendelea vipi, na kama wale ambao wataweza kushiriki mkondo ujao ni wagani na sawa gani ambao wataweza kuwa nje kutokana na majeraha ambayo yametokea. Kocha, karibu zaidi, naomba tu nikuhusishe kidogo, nichukue muda wako wa dakika moja ama mbili nizungumze nawe uweze kunieleza vijana wako wanaendelea vipi. Tuanze tu na kwanza na jina lako.
Kwa majina najiita James Wasao. Mimi ndo mmoja mkufunzi wa polisi. Ndio.
Ligi imekuwaje?
Mpaka sasa hatuko mbaya. Mkondo wa kwanza tumekuwa juu tukifuatiwa na KDF na tumekuwa juu na pointi 8. Mkondo wa pili imekuwa Siaya juzi, KDF imejaribu lakini wametupisha na pointi 1. Na ukiangalia kando na hapo bado tuko juu na pointi 8, ambao naona KDF hawezi tufikia tukienda pointi kwa ligi mkondo wa tatu.
Unahisi kwamba mna shinikizo kubwa kama mabingwa watetezi?
Ndio, sisi ni mabingwa na sioni kama KDF anatufikia. Manake ligi iliyofanyika Siaya kidogo tulikuwa na wachezaji wetu hawakuwa wote kulingana takaka kuwe na full team ambayo ni 13. Na sisi tulikuwa na wawili walipata jeraha. Na KDF hawakuweza kutushinda na point, kujaribu kuchukua zile points zile zao, hawakuweza kutufikia sisi. Kwa hivyo inaonyesha kuwa ligi ya tatu wale wachezaji walikuwa na jeraha wakipata nafuu tutakuwa zaidi tena juu. Ndio.
Mkondo wa tatu pakubwa, unatarajia kwamba kuna wachezaji ambao utawatumia, kuna wachezaji ambao hutowatumia. Ni wachezaji wa gani hawa ambao utawategemea zaidi?
Hii timu yetu kwa wachezaji wote ni wazuri. Hakuna yule, wote nawategemea, wote ni wazuri. Siwezi bagua ati huyu ni mzuri, huyu si mbaya, hapana, wote ni wazuri. So wale wawili waliopata jeraha mkondo wa tatu tutakuwa nao. Tutakuwa na full team sasa. Kwa hivyo wanajeshi wajiandae vizuri. Naam.
Tuangazie timu ya taifa. Hii klabu imekuwa baadhi ya vilabu ambavyo vinatoa idadi kubwa ya mabondia ambao wanaingia katika timu ya taifa ya ndondi ya wanaume. Imekuwaje bwana?
Ni nidhamu, tuna nidhamu na nidhamu kulingana na nidhamu ya mazoezi. Wakati ule wa kufanya mazoezi na wakati ule takikana ndio tunakuwa kwa mazoezi, ndio unapata kuwa tunafanya vizuri. Hii tunasema ni backbone ya national team. Maana wachezaji wengi wanatoka hapa kwa polisi. So bila polisi tunasema national team inakuwa iko skeleton.
Asante sana na kila la heri kocha.
Karibu sana.
Huyu amekuwa kocha wa klabu ya Kenya Police ambao wanashiriki katika ligi hasa ya ndondi nchini, akizungumzia ufanisi wao akisema kwamba nidhamu ndio kila kitu. Kumbuka kwamba ligi hii inahusisha jumla ya mikondo mitano. Tayari mikondo miwili ishachezwa, mkondo wa Vihiga na mkondo wa ule wa Siaya. Baada ya Siaya tunaelekea Nakuru, na baada ya Nakuru tutakuwa tunaelekea Nanyuki, na kisha mkondo wa mwisho utakuwa unaweza kuandaliwa kule Kisumu, mkondo ambao utaweza kupigwa Disemba mwaka huu. Na basi mshindi atakayepata jumla ya alama za juu zaidi ataweza kutawazwa mabingwa. Na basi tutakuwa tunafuatilia haya kuona kwamba pia tunakujulisha matokeo ya ligi kuu ya ndondi nchini kutoka katika ukumbi wa Mathare Police Depot, ambako klabu ya ndondi ya Mathare inajinolea basi makali yake na kurejesha moja kwa moja studioni.
Asante sana Davis Mberia kwa taarifa hiyo kuntu kuhusu timu ya Kenya Police ambayo kwa sasa inafanya mambo ya kwake na inaendelea kufanya vyema. Kwa sasa, mtazamaji, tubadilishe dira kidogo, tuelekee moja